Na matokeo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kufikia pointi 7 na kukaa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara baada ya kuifunga Ruvu Shooting ya mkoani Pwani kwa mabao 2-1 katika pambano lililopigwa hapa Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliochezeshwa na mwamuzi Ngole Mwangole kutoka Mbeya, Ruvu Shooting walikuwa wa kwanza kupata bao la kuongoza lililofungwa na Abdurrahman Musa katika dakika ya 8, jambo lililoongeza kasi ya mchezo huo huku kukishuhudiwa kosa kosa za magoli za hapa na pale. Njia ya washambuliaji wa Simba kutaka kusawazisha ilifanya timu hiyo kupata goli la kusawazisha dakika ya 11 kupitia Ibrahim Ajib, ambapo hadi muda wa mapumziko mabao yalikuwa ni sare ya 1-1. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi kwa pande zote, lakini Simba ndio walionufaika na jitihada zao kwa kupata bao ambalo ndio lilikuwa la ushindi kupitia Laudit Mavugo dakika ya 48. Kwa ushindi huo Simba sasa inashika nafasi ya pili baada ya kuzidiwa na Mbeya City kwenye tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa upande wa mchezo mwingine ni kwamba katika mechi nyingine iliyopigwa jijini Mbeya, Azam FC ya Dar es Salaam imefanikiwa kuwatambia wenyeji wao Prison kwa kuilaza kwa bao 1-0 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine katikati ya jiji la Mbeya. Goli la Azam lilifungwa na mchezaji wake raia wa Ivory Coast Michael Balou na kuifanya timu hiyo itoke na pointi 3 muhimu katika mchezo wa kuwania kati ya michezo miwili inayotarajiwa kucheza ikiwa mjini humo. Azam FC inatarajiwa kushuka dimbani tena katika uwanja huo huo mwishoni mwa juma hili itakapowakabili vinara wa ligi hiyo kwa sasa timu ya Mbeya City. Tukielekea Mtwara sasa, ambapo kivumbi kingine kilikuwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Mabingwa watetezi wa ligi hiyo Dar es Salaam Young Africans imelazimishwa sare ya bila kufungana na wenyeji hao Ndanda FC. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Yanga waliokuwa na matumaini makubwa ya ushindi dhidi ya Ndanda kutokana na historia walioiandika msimu uliopita, walikabiliwa na upinzani mkali ulioonyeshwa na wapinzani wao hao ambao hadi kipenga cha mwisho cha mwamuzi walijikuta wakitoshana nguvu. Licha ya kupata nafasi mbalimbali zilizojitokeza katika pambano hilo, likiwemo kosa la golikipa wa Ndanda Jeremia Kishubi kuadhibiwa kwa kosa la dakika za majeruhi, Yanga hawakuweza kupata ushindi.